Pride.
Takribani watu 21 wakiwemo watoto wawili wamefariki baada ya basi kuanguka kwenye barabara ya juu karibu na mji wa Venice nchini Italia na kuwaka moto. Maafisa wamesema basi hilo lilivunja kizuizi na kutumbukia karibu na njia za relini katika wilaya ya Mestre ambayo inaunganishwa na Venice kwa daraja. Miongoni mwa waliofariki ni raia watano wa Ukraine, Mjerumani mmoja na dereva wa Italia. Gavana wa jiji la Mestre Di Bari amesema. Meya wa Venice Luigi Brugnaro amesema janga kubwa limetokea, na nukuu maneno yake, hakuna maneno yanayoweza kueleza tukio hilo, amesema kwenye mtandao wa kijamii. Basi hilo linafikiriwa kukodishwa kuchukua watalii kati ya Venice na eneo la kambi katika wilaya ya karibu na Marghera. Kisa hicho kilitokea majira ya saa 1:45 usiku, huku basi hilo likiripotiwa kuwarudisha watalii kwenye kambi hiyo. Baadhi ya ripoti zinasema basi hilo lilikuwa linatumia gesi ya methane na kuangukia kwenye njia za umeme na kuwaka moto. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema anafuatilia matukio na atatoa rambirambi zake, na nukuu alichokizungumza. Mawazo yetu ni kwa waathiriwa na familia zao na marafiki, amesema waziri huyo. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema anasimama na viongozi wa Italia wakati huu wa maumivu makali. Mnamo mwaka 2013 watu 38 waliuawa baada ya dereva kushindwa kudhibiti njia karibu na mji wa Monteforte Irpino kusini mwa Italia na kugonga magari mengine kadhaa kabla ya kuanguka kwenye korongo. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.